Wana wa nchi wapendwa, taifa la watu wa Chadema, mnaoamini katika haki, mnaoamini katika jukumu la kupigania haki, maendeleo katika taifa hili, aliyoko mbele yenu ni Odero Charles Odero. Odero ni nani? Bila shaka sasa mnafurahia kidogo tozo kwenye miamala ya simu. Bila shaka aliyefanya kazi hiyo ya kushinikiza serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi ni huyu aliyoko mbele yenu. Mbele kuna mwanga. Ndugu zangu,
Waheshimiwa,
tunaadhimisha miaka 32 ya chama chetu cha Chadema. Miaka 32 ni umri mkubwa wa mtu mzima. Niko mbele yenu katika kuwaletea tafakari ya mambo makuu mawili. Nini nitafanya? Nini nitasimamia? Jambo la kwanza, tunakwenda kujenga chama chenye misuli ya uchumi. Misuli ya uchumi maana yake nini? Na itafanyeje misuli hiyo ya uchumi? Jambo la kwanza, tunakwenda kuimarisha swala la kidijitali. Tukiwa na wanachama 500,000 au 600,000, na kila mwanachama akachangia shilingi 200 kila mwezi, na kwa mwaka mzima 2,500, tunazungumza bilioni 1.5. Bilioni 1.5 ukichukua 5% kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya maendeleo ya vijana na wanawake, umezalisha uchumi. Ndugu zangu, tuko katika wakati ambapo tunahitaji mtu mpya, fikra mpya, maono mapya. Bila shaka aliyoko mbele yenu ni mtu mpya mwenye fikra mpya, na bahati njema katikati ya watu wawili kaka zangu wenye uzoefu, mimi niko katikati yao. Kwenye karatasi la kura niko katikati ya Freeman na Lissu. Tafsiri yake ni nini? Kura yako jioni ya leo itaamua Mbowe abaki Chadema, Lissu abaki Chadema. Kutompa Mbowe na Lissu kura ni faida kwa chama hiki, kwa kuwa katikati yao yuko msuluhishi, katikati yao yuko mpatanishi. Kazi ya mpatanishi ni nini? Kazi ya mpatanishi ni kuleta suluhu. Mmejionea wenyewe ndani ya miezi miwili kampeni ilivyofanyika. Ndugu zangu, jinsi ambavyo kampeni imefanyika, tunahitaji mponyaji, tunahitaji msuluhishi. Bahati njema niko katikati ya watu wa pili kuwaganga majeraha, kuandaa timu ya kwenda kushinda kwenye chaguzi zetu hapo mbele. Kura yako jioni ya leo ni kura yenye thamani, ni kura ya ushindi, ni kura ya amani, ni kura ya suluhu. Sijaja kwa bahati mbaya kuwa katikati ya kaka zangu wawili, niko kimikakati kuhakikisha chama hiki kinatimiza malengo yake. Ndugu zangu, wakati niko boardroom ninasubiri kuja hapo, mtoto wa Judith, mama yetu aliyeuawa Arusha, amenitumia meseji, ameniuliza, kaka, utakwenda kuongea nini? Nikamwambia ninakwenda kuongea na wanachadema kuhusu maono mapya, kuhusu utetezi wa nchi hii. Ndugu zangu, kura yako ni muhimu. Mpeni msuluhishi, mpeni mpatanishi, Bwana Odero Charles Odero. Ndugu zangu, watu wa Zanzibar, tulipokuwa tukiongea nanyi Na nilipoenda Pemba na Unguja, kilio chenu kikubwa ni vitendea kazi. Kanda yenu hamna gari hata moja. Mpeni Odero, muondoe huo ubaguzi.
Asante, asante mgombea. Omba kura. Asante mgombea. Ngoja kuulize maswali matatu kwanza. Ndugu zangu, karibuni kwa maswali. Tuna maswali matatu hapa. Nianze na ndugu yetu hapa mbele. Mpeni mic.
Omar Nasor, naomba kumuuliza swali mgombea. Mheshimiwa mgombea, katika kujieleza kwako unasema umekuja Zanzibar, Unguja na Pemba. Tuambie ni maeneo gani na shughuli gani ambazo umekuja kufanya Unguja na Pemba. Asante.
Mwenyekiti, naweza nikajibu. Kuja kwangu Pemba na Unguja, nilikuja sio kwa shughuli kwa maana ya mkutano kama huu wa chama. Nilikwenda kwa shughuli binafsi, lakini kwa sababu ya mapenzi yangu na chama na kwa kujali watu wetu, nilikwenda kuonana nao na watu, baadhi ya watu nilizungumza nao, wakanieleza baadhi ya matatizo, na matatizo mojawapo walionieleza juu ya vitendea kazi, kanda zetu zingine za huku bara zina gari, wao hawana. Lingine ambalo walinieleza kuhusu masuala yao, wakajiuliza kwa nini tuendelee kuitwa kamati maalum Zanzibar? Je, kamati maalum Tanganyika iko wapi? Wameniuliza kwa nini tunaendelea kuchaguliwa viongozi kutoka bara? Iweje mtu wa Dodoma ampigie kura makamu wa Chadema Zanzibar? Nikawaambia, sikilizeni, muda umefika, kilio chenu kimesikilizwa. Nikiwa mwenyekiti wa chama hiki, tutafanya chaguzi zetu Zanzibar, watafanya uchaguzi wao Zanzibar, baadaye tutajumuika kama muungano kufanya uchaguzi. Haiwezekani mtu kutoka Zerezeta kule Songwe kuchagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Zanzibar. Tunaamini katika serikali tatu, lazima tuanze kuishi serikali tatu. Lazima tuwe watu ambao tukisema nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Hatuhitaji kuishi ndimi mbili, tunahitaji kuwa na ndimi moja.
Asante. Swali lingine. Mpe mic. Mpe mic wa mbele huyo.
Asante ndugu mgombea. Kwa majina anaitwa Hamisi Kisoma, mwenyekiti wa jimbo la Mlimba. Swali langu ni kama ifuatavyo. Ni kawaida kwenye chaguzi zetu tunaweza tukafanya uchaguzi, wagombea mko watatu, kwa bahati mbaya au nzuri kula wezi sitoshe, lakini tunakwenda kufanya uchaguzi, hawa watu wawili tunarudia uchaguzi, hawa wawili kula zimegongana, tunakwenda kurudia uchaguzi. Kati ya Lissu na Mbowe, kula yako utampa nani ikiwa wewe kula zako hazikutosha? Asante mwenyekiti.
Mwenyekiti, naweza nikajibu?
Jibu, jibu.
Nikushukuru sana ndugu mgombea. Wakati ninaanza kuwaeleza maono yangu, nimewaambia mtu sahihi kwa wakati sahihi na aliye katikati ya kupatanisha ndugu wawili, mtu na kaka yake, Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu ni Odero. Kura yangu nitampigia nani? Kura ya kwanza Odero, kura ya pili Odero, kura ya tatu Odero.
Ndugu zangu, naomba msichangilie. Asante sana. Naomba msichangilie hapa. Ndugu yangu, haya wewe mwishoni kabisa pale.
Mpelekele mwenye amenyanyua kofia yule.
Asante ndugu mgombea. Kwa majina naitwa Petro Nathaniel Kipite, tokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa. Ndugu Odero, swali langu kwako, tangia umejiunga na Chadema umewahi kusaidia au kufanya shughuli gani ambayo sisi wanachadema tukaitambua na kukufahamu?
Mwenyekiti, kwa ruksa yako naweza nikajibu.
Jibu.
Ndugu zangu, Odero amefanyia nini Chadema? Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi uliopita, Odero alikuwa mkufunzi wa wagombea kanda ya kaskazini na akisaidia kwa karibu kanda ya Serengeti. Odero amekuwa mkufunzi wa Chadema ni msingi kanda ya Serengeti. Odero ni mtu wa kwanza miongoni mwa wanachama waliotoa mawazo yao wakati tunaunda kanda ya Serengeti. Odero amekuwa mjumbe wa mkutano mkuu kama wewe ulivyo hapa. Odero amekuwa mjumbe wa baraza kuu kama mlivyo hapa. Odero amekuwa mwenyekiti wa wilaya. Akiwa mwenyekiti wa wilaya, mafanikio gani alipata? Kwa mara ya kwanza tulimshinda mbunge nyumbani kwake kwa kuwa walisimamisha mtu asiyejua kusoma na kuandika, lakini Odero kwa sababu anamejaliwa akili na mawazo, tuliwapiga knockout mezani. Kwa hiyo Odero, na kingine ambacho Odero amefanya, mbele yangu yupo Godbless Lema. Mwaka 2009 nikiwa Arusha mwenyekiti wa baraza la vijana, tulimpokea kijana wetu, tumemlea, mmeona matunda yake. Nikiwa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino South Mwanza, kijana wenu ambaye kwa sasa amemaliza muda wake, Pambalu mwalimu, nilimlea mimi kwa mikono yangu. Kijana wenu Ausi kwa sasa ni afisa kwenye kanda ya Victoria, nimemlea mimi kwa mikono yangu. Hayo ni baadhi ya mambo machache, lakini Odero ameaminiwa katika makubwa. Amewahi kuaminiwa kuwa mratibu wa uchaguzi katika uchaguzi mdogo wa kata ya Engutoto Monduli. Nilifanya kwa mafanikio makubwa.
Asante, asante mgombea. Omba kura kwa sekunde chache.
Ndugu zangu wana wa nchi, ninawapeni jukumu moja jioni ya leo, usiku huu, jukumu la kuamua uhai wa chama chetu, jukumu la kuamua hatima ya Chadema. Ninaombeni jukumu hilo, mpeni Odero, mpeni mpatanishi, mpeni msuluhishi, mambo yatakuwa sawa. Mbele
Asante sana, asante sana, asante sana.
mbele.
Ndugu zangu, tunaomba utulivu.